Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Najua sasa tumekaribia siku ile tunasema ni siku kuu, wakati tunaenda kusherekea Krismasi na mwaka mpya kwa mbwembwe za aina yake. Na kutakia Krismasi njema na mwaka wa 2025 uwe wa manufaa kwako mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, maana tumetoka mbali na penye tumefika ni uwezo wa Bwana. Lakini tunapoendelea kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na kuna habari ambayo iliweza kutufikia kwamba kuna afisa mkuu ambaye anafanya kazi katika ikulu ya Kenya humu nchini alihusika kwenye ajali. Naona sasa watu wanaendelea kusafiri kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Alikuwa anasafiri katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru, lakini akahusika kwa ajali mbaya barabarani na baadaye aliweza kuchukuliwa na ndege kuelekea hospitali ya Nairobi ili kupata matibabu. Katika uchanganuzi huu tutakuwa tunaangazia yale ambayo yanaendelea katika ajali humu nchini, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wale wote ambao mmekuwa mkinipiga jeki kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Kuna kengele hapo kando, bonyeza hicho kengele na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen. Barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu. Citizen TV iliweza kusema kwamba a senior State House officer aliweza kuhusika kwenye ajali. Tusikize kwanza.
And in a separate accident, a senior State House official and their family were this morning airlifted to the Nairobi hospital after they were involved in a road accident along the Nairobi to Nakuru highway.
Huyu ambaye alihusika kwenye ajali anafanya kazi, ni afisa mkuu katika ikulu ya Kenya chini ya uongozi wa William Ruto ambaye ni rais, lakini siri haijafichuliwa ni nani huyu, maana inasemekana ya kwamba alikuwa anasafiri na familia yake, lakini wakahusika kwenye ajali. Wameweza ama waliweza kusafirishwa wakachukuliwa kupitia ndege ambazo ziliweza kuwachukua hadi hospitali ya Nairobi ili kupata matibabu. Je, swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani huyu ambaye anafanya kazi Ikulu na akapata ajali ya barabara na familia yake, kwa sababu kufikia sasa hakuna yule ambaye amebaini ukweli halisi wa mambo ni nani, kwa sababu haijasemekana ni nani. Watu wanakuwa ama wamekuwa wakiuliza maswali hapa na pale, lakini kufikia sasa hatujapata habari kamili ni nani huyu ambaye alihusika kwenye ajali. Lakini msimu huu wa Disemba, wakati watu wanasherehekea hapa na pale, ajali zinaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini kupitia mtandao wetu wa Omokenya TV, tunaomba Mungu akaweze kutujalia na wale ambao wamehusika kwenye ajali wanaposafiri, tunawatakia mema na wapone haraka. Lakini kuna wale ambao wamepoteza maisha yao kupitia ajali, nanyi tunatuma ujumbe wa rambirambi kwa familia zenu. Huyu Maulana azidi kulaza roho zenu mahali pema palipo na wema. Lakini Na wale ambao wanaendesha magari, pikipiki, nanyi mnapoendesha magari mjue maisha ni ya binadamu ambayo mumebeba mukiwa kwa gari, kwa pikipiki, muwe munafuatilia sheria na kuzingatia sheria za barabarani kama njia moja ya kuzuia ajali ambazo zinaendelea kushuhudiwa humu nchini. Na watu ni wengi ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu unapata kuna baadhi ya madereva wanakunywa pombe, jambo ambalo huwa linasababisha ajali. Lakini ikiwa tunataka kuhakikisha kwamba ajali hizi zimepungua katika taifa letu la Kenya, serikali nayo inastahili kupanua mabarabara zetu ili kuhakikisha tumepunguza msongamano wa magari na pikipiki humu nchini, tukiwa na barabara ambazo zimepanuliwa. Hiyo ni njia moja ya kupunguza ajali ambazo zinaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini tunaendelea kufuatilia na tukijua pindi tu ni nani huyu ambaye aliweza kuhusika kwa ajali, ni afisa mkuu anafanya kazi katika Ikulu, tutakuwa tunawajulisha, kwa sababu kituo hiki cha Omokenya TV hatutaki kusema ni nani kwa sababu hatujahakiki, maana lazima tuhakiki na kujua ni nani ambaye alipata ajali ya barabara, ambaye anafanya kazi Ikulu, kisha baadaye tutakuwa tunawaletea. Hatutaki kusema ama kusema ni huyu, ni huyu, ni huyu. Kufikia sasa hivi hakuna yule ambaye anajua, ila tu we are waiting for the official report, ni nani huyu na hali yake iko vipi. Asante sana mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika kufahamisha yale ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na ukitazama kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele. Na wengi wanauliza nia ya kubonyeza kengele ni nini? Ukibonyeza kengele unapata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa, ambayo ni mpya. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi wale ambao bado hawajapata hii link ya uchanganuzi wa kanda hii. Please, please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.